Polepole na tunapewa polepole na tunasonga. Yule kijana anayekupenda sana, umeona mwe tukiingia hapo wanaume na waomba, tunajua nyinyi na sisi tunashirikiana pamoja. Akituache tuache tu, ni aibu sana bibi. Haya, sasa tunaenda huko Kitui, tunaleta.
Ako na wivu, ako na bitterness. Huyo mzee, naomba wazee wa kwetu waende waongee na yeye, kwa sababu anajiharibu hata kiroho. Unatukana nani wewe? Unatukana viongozi, ni wewe uliwaweka kwa kiti. Wewe ndio nani wewe Rigathi?
Tushikilie serikali yetu. Hao watu ambao wanasema one term, tunasema one more term, tunasema two terms, ndio? Moi president wetu, he ruled this country for 24 years. Tukakuja Uhuru ama Kibaki pia alirule for 10 years. Tulikuja Uhuru akarule for 10 years. Huyu president wetu Dr. William Samoei Ruto amekaa tu 2 years and a half. Watu wanasema two terms, wanasema one term. Hiyo mnakubali hiyo maneno? Watu wa Aldai mnakubali hiyo maneno? Hao watu ambao wanaongea tu kazi yao ni kuongea kuanzia jioni mpaka asubuhi na hawana ajenda ingine. Tunasema President William Ruto 10 bila 10 bila lazima aende two terms. Mbona imekuwa president wetu mnaanza kusema one term? Hakuna, tunawaambia one more term.
Hata kama sikupigia William Samoei Ruto kura 2022, 2027 ako na kura yangu. Ya president wetu William Samoei Ruto ya kuchukua kila kitu. Unatukanwa, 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 na bado unaamka kila siku asubuhi unawatendea Kenya kazi.
Tunamshukuru rais wetu Dr. William Samoei Ruto kwa vile ameendesha nchi yetu. Alianzia mbali sana. Hii serikali tulikuwa na shida vile Ruto alishika hii kazi yake.
Hakuna kiongozi yeyote hako na nafasi ya kujifunika na upumbavu ya kujiita Mlima Kenya ndio aweze kutuongelesha siasa za ukabila na siasa za ubinafsi. Hiyo pepo ashindwe kabisa katika jina la. Na mimi nasema hivi, William Ruto akae kidete, hafanye kazi. Tumeamua ni teni bila break.